Tukae mkao wa kula sasa, maana Harmonize yuko jikoni anataka kuja na kitu kipya, kitu ambacho Watanzania hawajawahi kula. Maana upande wa Instagram ameweza kutusanua na kuandika maneno yafuatayo. Amesema, "Happy birthday Afro East Album. Sitosahau hii siku ya tarehe 15 mwezi wa 3 2020, maana East Africa yote iligeuza macho Tanzania pale Mlimani City. Please, hebu niambie albamu gani bora zaidi au unahisi ni kali kuliko Afro East Album, ili ninapokuja nijipange zaidi." Kama utakumbuka tarehe 15 ya mwezi wa tatu alitoaga albamu ya Afro East. Kwa hiyo anaandaa sasa kuja na albamu mpya, na hiyo albamu anataka iwe tofauti sana na albamu ambazo tumezisikiliza, na ndio maana hapa nataka comment yako kama shabiki, ni albamu gani ambayo ni kali kuliko albamu ya Afro East, ili akija aje na chakula kitamu kwa Watanzania pia na kwa Afrika nzima. Kwa hiyo iko hivyo, ngoja tupite na comment za mashabiki hapa tuone wanasemaje ama wanamwambia nini Harmonize. Kuna huyu anaitwa Ives anasema definition of love hata ufiki. Kuna huyu mwingine anaitwa Ulisiki Mlai anasema a boy from Tandale pia ya Darasa, hizo ndo za moto TZ. Kuna huyu mwingine anaitwa Wickman anasema mimi sijaona mzee. Kuna huyu mwingine anaitwa Rick anasema ya Rayvanny ni kali sana mzee. Kuna ngoma kama akina Kiuno na kuendelea, so jipange Konde na kuaminia. Kwa hiyo ma comment kama hizo ambazo tumeona na watu wengi wameonesha ushirikiano na Harmonize, ni kile Harmonize ambacho alikuwa anakitaka kutoka kwa mashabiki ndio hicho hicho walichoweza kucomment, na wamependekeza albamu ya A Boy from Tandale na ya Darasa kwamba ndo albamu ambazo Harmonize itabidi akae chini aumizie kichwa kwamba akija na albamu yake nyingine basi iweze kuzifunika hizi albamu mbili. Kwa iko hivyo, hii ni Friday News.